Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mwalimu Kashasha.
Asante Chacha Manyinga. Kandanda zuri tamu, halina kasi kwa sababu mpira unacheza upande mmoja, Simba wakiwa wamerelax, wana enjoy, wako comfortable. JKT wakiwa na enjoy, lakini wanajaribu kustruggle kuzuia ujanja na mbinu za Simba kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo wanacheza kwa kujilinda mno, more defensively. Simba wanacheza 4-3-3, mbele akiwepo Kopa Shimba Mugalu, kushoto Rick Miquissone na kulia kwake anakwenda Chama, lakini nyakati tofauti tofauti wana rotate, wanazunguka. Kwa hiyo unakuta nani yuko wapi wakati gani, inategemea mpira umetokea upande gani kutoka kwenye base ama kwenye midfield ya kwao. JKT wanacheza 4-4-2 wakiwa na washambuliaji wawili mbele, lakini ambao kwa bahati mbaya sana midfield yao haijaweza kusambaza mipira au kwamba mipira rafiki. Kwa hiyo wamesimama tu kule mbele, sana sana wanafanya ulinzi wakiwa wanarudi katikati kwenye option line kujaribu kupunguza pressure ya midfielders wa Simba wasisupply au wasitawanye mipira. Mechi baada ya kuanza saa 1 kamili, Simba amekwenda mara 15 dhidi ya mara moja ya JKT Tanzania kwenye final third. Yaani JKT Tanzania wameingia kwenye penalty box mara moja, wakati Simba ameingia mara 15. Unaweza ukaona uwiano jinsi ambavyo haupo, ni 100% Simba amecheza peke yao. Mipira iliyopigwa on target, Simba amepiga mipira mitatu na off target mipira miwili, lakini JKT Tanzania mpiga mpira mmoja off target, on target hakuna mpira hata mmoja. Likizo sasa hivi inamuhusu Aishi Manula. Magoli ya kosakosa ndani ya penalty box, Simba nafasi moja, JKT hakuna. Nje ya penalty box JKT hakuna, wala Simba hakuna. Mashambulizi kupita pembeni, side movement, cross nne kutoka upande wa kushoto na cross saba kutoka upande wa kulia, na zote zikiwa zinapigwa na Shomari Kapombe. Kwa upande wa JKT kushoto moja na kulia moja. Fouls ndani ya penalty box hakuna kwa timu zote mbili. Nje ya penalty box Simba fouls 3 na JKT Tanzania fouls 8. Offside moja kwa upande wa Simba, JKT hakuna. Kadi moja kwa upande wa JKT. Mabao dakika 10 na dakika 38, JKT 0. Kona kwa ujumla 3 Simba, 2 mashariki, 1 magharibi, na JKT kona moja upande wa mashariki. Yafuatayo ndio yale mengi tunayazungumza kiufundi na kusaidia mpenzi msikilizaji wa TBC ujue mpira una sura gani. Simba wako vizuri kwenye mguso wa kwanza, touch ya kwanza. Kila mmoja anajua ule mpira uelekeze wapi na kwa nani na kwa kiwango gani ama kwa usahihi gani na pembe ipi, accuracy kwa maana nyingine. Fullbacks zote mbili za Simba zina overlap. Shabalala anapita, Kapombe anapita kama anavyotaka, na ndio maana unaona cross zimekuwa nyingi, jumla cross 11 zikiwa zina wa kushoto, ukiondoa moja ambayo imezaa goli imepigwa na Miquissone. Nidhamu ya ugawaji wa mipira ni ya kutosha sana kwa upande wa Simba, ingawa mpira ni slow, economy speed, si kasi ya juu. Simba leo wanatumia viungo wawili wa kabaji, yani kwa mfumo ulivyo unamwona Tadeo Lwanga na Erasto Nyoni wakiwa wanacheza mstari mmoja, wako square na katikati yao kuna umbali kama mita 3 mita 4 hivi, kwa hiyo wako jirani mno. Kwa hiyo ndio wanaotengeneza zile triangular movement, wanasababisha mmoja anakuja mbele yao, inakuwa ni pembe tatu. Akiama mmoja, basi mwingine ana switch kurudi kwenye nafasi alikotoka mwenzie. Mfumo formula ni nzuri sana, na yeye Nyoni anacheza nambari 8, lakini muda mwingi yuko deep kwenye base, kwa hiyo wana double pivot midfielders. Kwa upande mwingine wana uwezo mzuri wa kusambaza mipira, tunaita high panorama range, lakini wakiwa wanacheza pamoja, idara ya nyuma ulinzi, katikati na washambuliaji. Wameonekana kuwa na stamina, maana huwezi kucheza mpira huu Wanipe nikupe pasi nyingi kama una endurance ya kutosha, cardiorespiratory endurance, kwa sababu kwenye training nafikiri wanacheza sana kwenye koni, unaweza ukaona namna jinsi wanavyojipanga. Kwa hiyo group play, group tactic, ground skills wako sawa sawa. JKT footwork sio mbaya, licha ya kwamba mpira ni upande mmoja, lakini wanaonekana, of course ni timu kubwa, timu ya ligi kuu, wanaonekana kuwa comfortable, lakini shida ni kwamba hawakabi haraka. Sasa kushindwa kuweka pressure mapema kwa wachezaji wa Simba imewapa fursa Simba kucheza kwa uhuru, kwa kujidai, na mwisho wa siku JKT wanakuwa ni watumwa, wanangoja kukimbiza tu opponent wa Simba au mchezaji wa Simba akiwa na mpira. Marking ni mbovu, especially mstari wa nyuma wakiongozwa walinzi wawili wa pembeni. Muda mwingi fullbacks wanapiga cross, kwa hiyo hawashindwa kuwa pin down, kitu ambacho kinampa wakati mgumu central defender na msaidizi wake 4 na 5, na mipira mingi inalazimika kwenda kwa goalkeeper, na mwisho wa siku kunakuwa na makosa mengi ya kiulinzi kwa sababu ya kuruhusu mipira mingi kutoka pembeni, mpaka triangle fence system kutoka kwa Simba. Attacking style ya JKT si sawa, wameshindwa kubomoa ukuta wa Simba. Kwa hiyo walinzi Kennedy Juma na Sergio Pasco Wawa wamegeuka kuwa walinzi wasaidizi wakiwa wanacheza kama viungo wakabaji, kwa sababu namuona Sergio Wawa anaanzisha mashambulizi kulia ama kushoto, Kennedy Juma anafanya kitu kile kile, kwa sababu hakuna mshambuliaji wa JKT ambaye anawafanya wawe under pressure au wacheze kwa hofu, kitu ambacho kingewafanya wabutue mipira ama wapige mipira wakosee, JKT wanase. Kwa hiyo kama asipoongeza washambuliaji mbele, manake natarajia kuona mpira ambao unaweza kuwa ni mgumu zaidi second half, na hasa kama Simba ataamua kucheza kwa kasi. Nafikiri kwa sababu wanasafiri kwenda Sudan, huenda wana reserve energy ili waendelee kuwa fresh kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vinginevyo wameshindwa kupush mashambulizi midfield ya JKT Tanzania, na wameshindwa kuwakaba nambari 8, nambari 6 na nambari 10 wa Simba. Nambari 10 leo anacheza Mzamiru Yassin akiwa nyuma kidogo ya Kopa Shimba Mugalu, lakini mara nyingi anarudi katikati ili kutengeneza ile sura ya 4-3-3. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana Mwalimu Kashasha kwa tathmini nzuri kwelikweli. Timu naona baadhi zikiwa Simba wamekwisha anza kuingia dakika 45 zile, kwa kweli ni kabumbu safi kwelikweli ambalo limeweza kuongozwa na Simba. Julius Mtabwa yeye anafurahi kwelikweli maeneo ya kule wapi kule Kipunguni kule. Sema bwana kule bwana, sema hii huo ni moto mkali kwelikweli, kaa nao mbali. Simba wana raha. Sisi kazi yetu ni kuwakilisha na kuweza kuyaweka vizuri sana. Asante sana Julius Mtabwa, salimie sana huko. Kabumbu ili kupitia TBC Taifa mtakuwa mkilipata. Nuru mtoto Baba Rudi anasema ukiwa maeneo ya Kibamba pale. Vile vile unasema unafuatilia kabumbu hili nyumbani saa hizi. Mroki yeye anasema ndugu yangu Fadha Kidevu anasema Njendengwa ni eneo